Meneja wa soko la Machinga Complex amewataka wafanyabiashara wadogo kuacha kuendelea kufanya biashara barabarani kwa kujiibia, kwa kuwa kufanya hivyo ni kosa, kwani serikali imeshakataza na badala yake waende kwenye soko hilo na kuwaomba vizimba vya kufanyia biashara. Akizungumza na Kurasa, meneja huyo amesema kumeibuka tabia ya wafanyabiashara hao kufanya biashara zao kwa vificho, hasa nyakati za usiku, jambo ambalo ni kinyume cha utaratibu.
Yoyote ambaye unataka kufanya biashara kinyume na taratibu zilizowekwa, kwa kweli ujipange, kwa sababu serikali imeshajipanga kwamba tunawapanga watu kwenye maeneo yaliyo rasmi na wameitikia vizuri. Lakini sasa mmoja wewe unaitaka kuitingisha tingisha serikali, kwa kweli inatakiwa ujipange. Hutakiwi kuwafanya viongozi wa kufikiria wewe mtu mmoja, wakati wanakutengenezea maeneo yaliyo sahihi, maeneo salama, wanatangaza, wanatengeneza miundombinu, wanakuletea kila kitu. Bado wameelekeza pia LATRA walete magari hapa. We unaenda kukaa eneo ambalo sio rasmi, unataka nini? Nilikuwa naomba kabla hujapoteza mali zako, maana kuna habari ya kukimbizana kimbizana ukashtukia umepoteza mali zako, umeumia bure. Kwa nini ukinzane na serikali?
Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa mtaa wa Jitegemee umemtaka mkandarasi anayejenga barabara ya NIT Mburahati kuharakisha kukamilika kwa ujenzi wa mitaro ya pembeni mwa barabara kabla ya kuanza kwa mvua za masika zinazotarajiwa kuanza kunyesha mwezi ujao. Mwenyekiti wa mtaa wa Jitegemee Yusuf Kilema amesema mtaro hiyo ipo pia baadhi ambayo imeacha wazi bila mifuniko, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa wananchi.
Kabla ya ujenzi wa hii mitaro hali ilikuwa sio nzuri sana, kwa maana maji yalikuwa yanamwagika ovyo na hayawezi kwenda, yani hamna njia ya kupita maji. Lakini naamini kwa sasa mvua ikinyesha, japo haijaisha hii mitaro, lakini mvua ikinyesha ina maana kuna uwezo mkubwa maji ya kuweza kupita kwenye mtaro kuelekea sehemu inakokwenda.
Labda nini sasa wito wako kwa mkandarasi anayejenga hii mitaro?
Wito wangu wa mkandarasi kuhakikisha kwamba kasi inaongezeka ili mradi kabla ya mvua hii masika kwa maana ya kuingia, ili hatimaye iweze kuisha. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba waongeze kasi ili tuweze kuona namna gani tunaweza kuisha kwa wakati.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa soko la Tazara Veterani ameiomba serikali kuongeza hamasa kwa wawekezaji kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya kusindika matunda ili kuwasaidia wakulima na wafanyabiashara kupata idadi kubwa ya wateja ambao kwa sasa hawapo licha ya uwepo wa matunda mengi. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti huyo amesema hata upungufu wa masoko ya matunda unachangiwa na kuharibika kwa matunda hayo kutokana na kukosekana kwa wateja na hivyo wafanyabiashara kupata hasara.
Biashara ya matunda ni biashara ambayo ni mali kuoza. Mali kuoza kwa kwamba isipopata wateja basi inaharibika. Na hata ukienda kwenye dampo letu, sema tumekuwa tukizoa mara kwa mara, unaweza kukuta vitu ambavyo vimeharibika ni vingi. Sasa kwetu sisi wafanyabiashara na kwa wateja wetu ambao wanakuja pia tunapata changamoto sana pale ambapo tunapokuwa tumenunua bidhaa kwa vileta sokoni alafu vikaharibika. Niwaombe pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia iweze kuweka nguvu kwenye kuhamasisha Watanzania kuthamini vya ndani. Tukithamini vya ndani na serikali ikatuwekea mipango thabiti, matunda yatapata soko, kwa sababu tunaona watu wengi wanakunywa juisi hizi za special, na zile juisi special zinatokana na matunda. Kwa hiyo tukipata viwanda vingi ambavyo vinatengeneza juisi hizo, ni matumaini yangu kwamba nanasi, machungwa, mananasi, parachichi, matikiti, embe, ndizi, vyote vitakuwa vimepata soko kwa ajili ya kutengeneza juisi.